Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kwenye trending tena habari kubwa ni kuhusiana na mtu mzima Diamond Platnumz baada ya kuweza kubadilisha muonekano wake. Ni kitu ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kushuhudia wasanii mbalimbali duniani this time wana trend na mfumo wa kuweka kama rasta fulani hivi zinaning'inia. Wasanii kibao this time ukiwafuatilia vizuri tutakuona wana rasta na imekuwa kama ni system ambayo ina trend worldwide. By the way, tumeweza kuona siku chache zilizopita Diamond alikuwa miongoni mwa wasanii ambao walishirikishwa kwenye ngoma mpya Superstar, na ile ngoma ukisikia ndani mistari ambayo aliweza kuitoa Diamond Platnumz anasema star mpaka na kera, ana jina na ana hela. By the way, alichokifanya siku ya leo kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii akati anaweza kuelekea Malawi. Tunafahamu kwamba Diamond ana show Malawi, hasa aliweza kushare picha mpya za muonekano wake huu ambapo anaonekana ameweza kuweka rasta. By the way, ni kitu ambacho kimeweza kuwafurahisha pia mashabiki mbalimbali na watu mbalimbali, pia mastaa wenzake wameweza kuonyesha pia wamekubali muonekano wake huu mpya. By the way, Diamond kwa haraka haraka ukimwangalia kwa mbali unaweza kusema ni Future, kama sio Future unaweza kusema anakuja Asake anakataa hapa, lakini ni muonekano ambao tumeweza kuona wasanii kibao this time. Ukiangalia vizuri kina Burnaboy wana dread, wana rasta. Ukiangalia kina Barnaba pia ni miongoni mwa wasanii ambao wana rasta na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni miongoni mwa style ambayo ina trend kinoma noma. Hasa Diamond ameingia kwenye trending baada ya kuweza kuonyesha muonekano wake huu mpya. Hem, tuachie maoni yako kwa upande wako, wewe unahisi una urate ama unaupa asilimia ngapi? Yaani muonekano huu umeukubali, unamtoa ama ni wa kidwanzi, abadilishe na vitu kama hivyo. Dondosha mawazo yako hapo chini down below kwenye comment section, nikashuka chini down below kwenye hii post ambayo ameweza kuiposti. Mashabiki kibao bana wameweza kumsifia, ikiwemo Baba Levo anasema baba Diamond Platnumz, lakini pia nimeweza kuona mtu mzima Barnaba Classic akiwa miongoni mwa wasanii ambao pia Diamond ameweza kumpa support kubwa kinoma noma. Ameweza kutoa comment yake hapa chini akisema kwamba Rastafari, kwamba Diamond Platnumz amekuja kwenye misili fulani hivi kina Bob Marley, ukiongelea kina Lucky Dube na watu wengine marasta ambao tunawafahamu ni Marastafari. By the way, basi ndio jinsi ambavyo Barnaba ameweza kumpa heshima hiyo mtu mzima Diamond Platnumz.